Na nasimama hapa mbele yenu kwa sababu tulikuja hapa na ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta, tukaomba kura yenu. Ni kweli ama si kweli? Mkatupatia na mkatuongezea maombi nyingi, ni kweli ama si kweli? Jameni, mimi nimefika hapa kusema asante sana. Narudia watu wa Kiambu kusema asante sana. Na tulikubaliana wakati huo ya kwamba tutatengeneza serikali ambayo itafanyia kazi Wakenya wote. Si ni kweli jameni? Na ndiyo sababu, kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu na usaidizi wenu na ushirika wenu, Kenya hii tumejenga reli kilomita 700, tumetengeneza barabara za lami kilomita 10,000, tumeunganisha stima imefika watu milioni 8.5, tumejenga Technical Training College 170 ikiwemo 7 ya hapa Kiambu. Na mimi nataka nisimame mbele yenu niwaambie tena, hiyo kazi yote haingefanyika bila ushirika wenu, msaada wenu na maombi yenu. Narudia tena kusema asante sana. Lakini leo tumefika hapa jameni, si mnajua nafasi ya serikali tuliyotengeneza inaisha mwezi wa 8? Si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine mwezi wa 8? Mimi nauliza nyinyi watu wa Thika na Kiambu, nyinyi mko na hiyo habari ya kwamba tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine? Mimi nauliza nyinyi andũ a Thika, inyuĩ mũrĩ a andũ a gũbangwo, mũrĩ a andũ a gũbangwo, atĩkĩ atĩ atĩa, ati mnasemaje? Mumesema mpangwingwi, ate atĩa? Haya, mimi nataka niwaulize, kuna wangwana ati wanajaribu, ati wameketi kwa mahoteli, wameketi kwa mikahawa, wamepanga kwa maofisi, wamepanga kwa maconference, wametengeneza mikataba, ati wanataka kutupanga na mtu wa kitendawili. Mimi nawauliza wangwana wa Kiambu na Thika, wale wenye kupanga kule kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kule ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi mko tayari kuamua? Mimi nawauliza, mko tayari? Mimi nawaambia ndugu zangu, na tumekuja hapa kusimama pamoja na nyinyi, na nawashukuru viongozi wa Kiambu, nashukuru viongozi wote wa kaunti hii ya Kiambu, wabunge wote, seneta wetu Wamatangi, huyu Mheshimiwa Jambo hapa, Mheshimiwa Ichung'wah, Mheshimiwa Kabete bwana wa Mashukuru, Mheshimiwa Babayao, hawa waheshimiwa wote, Mheshimiwa ndugu yangu Moses Kuria, rafiki yangu Mheshimiwa Kabogo, hawa waheshimiwa wote, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi kama Kenya Kwanza, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Mimi nawauliza jameni, tumekubaliana ya kwamba tutatengeneza serikali itakayounganisha Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza watu wa Kiambu, mimi si mgeni hapa Kiambu. Wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akiwa na matatizo ya kule Hague, akitafuta urais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, mzee wa kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati wa maneno alisimama na yeye?
Mimi nawauliza, nani alisimama na Uhuru na ndugu wa kusimama na yeye? Nani alisimama na Uhuru Kenyatta? Ndugu zangu watu wa Kiambu, nyinyi mnajua tulisimama pamoja 2013, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko. Ni kweli ama si kweli? Tukatengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017. Sisi tunashangaa kwamba rais wetu sasa anatuambia kati ya watu milioni 8 tuliosimama na yeye, ati hakuna mmoja wetu anaweza kuongoza Kenya, anaenda kutukodeshea ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Mimi nawauliza watu wa Kiambu, hiyo ni muungwana kweli? Hiyo ni muungwana kweli? Ni madharau si madharau? Ni matusi si matusi? Nilikusikia jana ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta, nilikusikia kwa makini, ukatuambia jana mambo ya handshake, mambo ya BBI, ukatuambia haikukuwa ni mambo ya amani, haikukuwa ni mambo ya kuunganisha Kenya. Ulituambia ati ilikuwa ni mpango ya kutengeneza kibaraka na mtu ambaye atakuwa stooge na puppet bwana kitendawili, akijaribu kumfanya ati rais wa Kenya. Mimi nataka nikuulize ndugu yangu, mimi nimetembea na wewe wakati ulikuwa unahitaji ndugu wa kutembea na yeye. Mimi nataka nikwambie rais, kwa miaka 4.5 umetutesa, umetuhangaisha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa ndugu yangu rais, mimi nataka nikuambie, umetufukuza kwenye makamati ya bunge, umevunja.